Mtazamaji wa Maximum TV, ni siku nyinginewe tena. Leo hii nimekuja hapa baada ya kuja juzi na kuweza kuwaletea taarifa mama yetu ambaye anasumbuliwa na maradhi ya kansa ambayo pia yanaendelea kumsumbua zaidi na zaidi. Miongoni mwa vitu ambavyo vinamtesa sasa hivi, huu mkono wake haufanyi kazi kabisa, lakini pia sehemu ya kidonda kimefumuka, na ndio maana unaona kuna bandage hapa. Kwa hiyo kidonda kimefumuka, kansa imerudi tena, na alitegemea atakuwa alishapona toka 2019 alipofanyiwa matibabu ya kansa ikiwemo kukatwa ziwa, lakini leo hii imerudi tena. Kwa hiyo tuko naye hapa, tunakwenda kuzungumza naye tuweze kujua mawili matatu juu ya kile kinachoendelea, kwa sababu juzi tulifanya naye kipindi, tumepumzika jana. Leo hii tunataka tuone nini ambacho imemsaidia ili muweze kuendelea kumsaidia na tuone namna gani anaendelea kupata matibabu. Mama, habari za sasa hivi?
Nzuri.
Ase, pole, lakini pia hongera kwa kuendelea kupambania hali yako.
Asante, nashukuru.
Zatoka juzi.
Salama babangu.
Juzi nilikuacha katika ukiwa mzito sana, ulikuwa unalia sana, hali yako ilikuwa ni mbaya sana, na bahati mbaya haukuwa na dawa zile ambayo ni morphine kwa ajili ya kupunguza makali au maumivu ya hili tatizo la kansa. Hali inaendeleaje mpaka sasa hivi wakati huo bado hauna hiyo dawa?
Maumivu ni hivyo hivyo, kuna muda kidogo inakuwa afadhali, muda ndio hivyo, nachemka homa, kunywa tu panado hizo.
Lakini ukinywa Panadol zinasaidia?
Haisaidii. Yaani ndo natapatapa tu.
Ni
Saidia hata sijaijua mimi. Maumivu tu mimi makali.
Kwa kuwa sasa hivi leo hii kuna wafadhali na tunaweza tukaongea, kwa sababu juzi hatukuongea vizuri vile kabisa, si ndio? Hebu niambie sehemu gani hasa kwenye mwili wako ambayo inakufanya upate maumivu zaidi?
Mkono. Mkono. Mkono mimi ndio unaonitesa. Yaani mkono unapasua. Huku umekufa ganzi kabisa, kama yaani unyanyuki hapa ulipo. Hapa ndo mwisho hapa, na ni unyanyue hivi. Sio kusema hivi tu ni unyanyue. Hapa unyanyuki mpaka ni ubebe hivi. Na hapa ndo mwisho, hauendi huko wala wapi.
Lakini mtu akikugusa hapo unasikia?
Sisikii.
Kwa hiyo hapo ulipojishika usikii chochote?
Sisikii chochote.
Yaani maana yake mkono umeparalyze.
Sijui tuseme umeparalyze. Sisikii chochote. Hata nikijikata hivi yani sisikii chochote.
Hakuna hisia aina yoyote. So kwenye hicho kidonda hapo hakuna maumivu.
Panauma napo. Ila sasa ndo palikuwa panatoa usaha, sasa hivi panatoa damu. Sasa sielewi damu hii inatoka kwa sababu ipi mpaka sasa hivi sijajua, na kusema huko ndani sijui kupo vipi mpaka panatoa usaha na sijui pameoza. Sielewi, nimebaki njia panda tu.
So maana yake sasa hizi hakuna usaha, ni damu.
Sasa hivi damu inatoka.
Zile damu inakuwa nzito tu ama ni tu ya kawaida?
Maji hivi inatoka ya maji.
Yes.
Wakati mwingine inakuwa kama inamwagika hivi. Sasa sielewi damu hii
inakuwa inatoka ni nyingi sana.
Kuna kipindi inatoka nyingi. Sasa kwa ndo naenda pale wananisafisha wanafuka. Ndo kidogo nakuwa afadhali. Lakini maumivu ndo yale yale kwa kweli mimi.
Watu walisikitika sana na sana na sana, na wamekuangalia watu wengi sana. Yaani ukifuatilia habari zako ni zaidi ya watu milioni 1 ambao wamekutazama. Wamesikitika sana kutokana na tatizo lilokuwa nalo, na hasa baada ya kugundulika kwamba hili tatizo linawezekana likawa la kurithi, kwa sababu kuna ndugu zako baadhi wamepata hili tatizo katika sehemu tofauti tofauti za mwili, na leo hii hatuko nao tena. Baba yako, mama yako hivi mpaka saizi bado wapo?
Baba yupo wala mama yupo.
Wamefariki siku nyingi sana.
Ndio. Sina baba wala mama.
Lakini kuna ndugu zako ambao mzaliwa nao tumbo moja.
Wapo.
So kwenye familia ya baba yako na mama yako mwenye tatizo hili ni wewe.
Na ndugu zangu kwa babangu na mamangu ni mimi.
Nyie kwenu mpo watoto wangapi?
5.
Watano. Na wewe nilikuwa ni wewe ni wangapi kuzaliwa?
Wa mwisho mimi.
Na wote wapo.
Oh.
Ila wewe wa mwisho ndio ile tatizo limekukuta.
Ndio.
Na ndugu zako upande wao wenyewe wanasemaje?
Wanajaribu kunisaidia lakini na wao Uwezo hawana, kipato kimekuwa kidogo, hakuna aliyopata elimu, hakuna mwenye, basi ndio hivyo sasa.
Hii bandage umebadilisha leo ama?
Jana.
Jana. Lakini kidonda chako hakitoi harufu wala hakina harufu ya aina yoyote. Huwa unakisafisha kila baada ya siku ngapi?
Nikisafisha leo napumzika kesho. Kama nimesafisha jana, leo nimepumzika. Kesho nitakusafisha.
Sawa. Dawa ya morphine hauna. Na ili uweze kuwa nayo unafanyaje fanyaje?
Ndio kuna watu na watu wanaenda kunichukulia. Nawapa kadi.
Unakuwa unapewa, ukipewa ile kwenye chupa inakuwa unatumia kwa muda gani?
Wananipa chupa mbili nakaa mwezi.
Na hiyo wamekupa raundi hii ulivyoanza matibabu ama kabla?
Raundi hii.
Kwa hiyo kipindi kile ambacho ulivyoenda mpaka kufanyia operation haukuwahi kupewa.
Sikuwahi kupewa.
Ila ulivyoenda raundi hiyo akasema hapana, inabidi uwe nayo.
Kwa sababu nilikuwa silali. Maumivu makali.
Na wenyewe walikwambia hiyo morphine kazi yake ni nini?
Naondoa maumivu. Lakini mimi najitahidi kama walivyonielekeza. Yaani unakuta maumivu yanatoka kwa muda mchache sana, lakini muda mwingi mimi ni mtu wa maumivu tu.
Na plani ni kwenda. Maana yake si ulitakiwa umeshaagiza lakini hiyo dawa.
Bado sijaagiza.
Kwa nini sasa?
Hela nilikuwa sijapata bado.
Ile hiyo chupa mbili wanakuwa wanagharamia shilingi ngapi?
Hapo ndo sijajua kwa kuwa mimi nawatuma watu kwenda kunichukulia. Sasa sijajua kama shilingi ngapi.
Maana yake watu wanaoagiza wenyewe ndo wanatoa pesa zao. Ni kama unawaomba tu bana nichukulieni wakiweza na
Nawapa kadi nenda kunichukulia wananiletea.
Sawa, mimi naamini watu wengi wamekucheki.
Sawa.
Mazungumzo yao ni nini, ushauri wao ni nini juu ya hili tatizo?
Wengine wameniambia kuna watu wanatibu hili tatizo. Na wakanipa maelekezo ili niwaone. Lakini sio kama sitaki kuwaona wale watu. Ila kwa sababu kuna kuwa na gharama. Na mimi zile gharama na kwa uwezo nazo sina, na ndio kinachoniumiza. Kwa sababu mimi naweza nikaandikiwa nikafanya vipimo.
Yaani hao watu gani ambao walikuambia wanatibu hilo tatizo kabla hayo masuala ya watu?
Huko kuna kama sijui taasisi, sijui nisemeje, wanatibu wanasema.
Ni taasisi, yani hospitali ama ni mambo ya waganga kienyeji?
Kama sijui tiba mbadala wengine na sijui na hospitali huko.
Hiyo wamekucheki baada ya kurusha hivi vipindi. Watu bwana wako pia matapeli wa staili hiyo. Kwa hiyo mimi nakushauri usidili nao, sawa eh? Hao wakwambia sijui kuna sehemu tunatibu. Kama wangekuwa na uwezo wa kutibu wangeenda Muhimbili pale au Ocean Road wakasaidia watu, si ndio?
Sawa.
Washirikiana madaktari wa hapa wasaidie watu. Kwa hiyo mimi tu binafsi yangu na kuunga mkono, usihangaike nao. Sawa eh? Kama tiba ipo ingekuwa imeshaanza kutibu watu wengi ambao wanasumbuliwa na kansa na tungeona uthibitisho, si ndio?
Ndio.
Au ni matapeli tu kwa njia hiyo pia. Anakuambia tunatibu kwa sababu mikono ni mfamaji, unatapatapa, unatafuta uhai, si ndio? Kwa hiyo wanafanya chochote ili mradi tu wakudanganya na wakuaminisha unaweza kupona, wakati huo umetoa hela, mwisho wa siku wanakula hela yako. Sawa.
Sawa.
Na watu wengine wamekwambia nini?
Ameniambia niende tu hospitali nikaangaliwe na madaktari. Wao madaktari ndio watakaojua wafanyeje. Na huko ndo nilishaanza. Ila sasa kilichonikwamisha ni pesa. Nakuta gharama ziko juu, uwezo nazo sina.
Sawa, tunataka tufahamu pia toka juzi ulivyofanya kipindi mpaka leo hii watu wamekuchangia bei gani ili wajue wapate moyo wa kuendelea kutoa zaidi na zaidi.
Kuna 820,000.
Wamechangia 820,000. Sawa sawa. Na mpango kwenda hospitalini umeupanga kwenda lini sasa ili tuweze kujua hatua hizo, chaenda watakwambia nini na nini kinachotakiwa kufanyike?
Nilitamani hata Jumatatu niende ili nikajue, kwa sababu kuna vile vipimo waliniambia nivifanye, sijavifanya bado kutokana na hela hamna.
Sawa, una lipi la kuambia watu wanaokutazama sasa hivi hapa kwa ajili tu ya kuendelea kukupambania, kuendelea kuchanga zaidi na zaidi? Una lipi la kuambia?
Mimi kwanza ninatoa shukrani kwa wote walionichangia na wasionichangia, kwa sababu siku sio moja. Kwa hiyo mimi naomba tu Watanzania wenzangu na wote wanaoniona hata nchi za nje huko. Ndo kama hivi sasa hivi tuseme nimeshakuwa mlemavu, kwa sababu mkono mmoja ni upo lakini umekaa kama urembo tu. Siwezi kuvaa nguo mwenyewe mpaka nisaidiwe kula, ndo hivyo tena. Kwa hiyo naomba tu wazidi kunichangia na kunifariji mimi mwenzao. Nipo kwenye wakati mgumu, wala hatima yangu sijui hapa nilipo. Mungu. Na nitasema wazazi wangu wangekuwepo saa hizi ningekuwa nimerudi kwa wazazi wangu wakaniangalie kwanza na wao.
Wazazi wanategemea wangefanya nini?
Lakini baba hayupo wala mama hayupo.
Kwa mfano kama saa hizi wangekuwepo, nahisi wangeweza kufanya nini?
Wanione tu mimi ninavyoteseka. Wanione mtoto wao ninavyoteseka. Mimi nateseka, mimi silali. Mungu, ndio hilo ninalowaomba mimi, wazidi kunisaidia tu, msaada wanisaidie ili nifikie yale malengo.
Sawa, ndugu zangu, sisi tunaendelea kuwajia hapa mbele na kuwaomba zaidi na zaidi muendelee kufanya mchango. Kiwango cha pesa ulichotuchangia ama mlichotuchangia ni kikubwa sana. Haikutegemea kama tungeweza kukipata kwa siku moja ambayo ni jana toka tumerusha vipindi. Leo hii nimekuja jioni tumepata hiyo 820,000. Ndugu zangu, naombeni sana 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 muendelee kuchangia. Nadhani mnafahamu matatizo ya kansa. Kansa inakula pesa nyingi sana, inahitaji gharama kubwa sana. Akienda kufanya kipimo mara tambua hapa 200,000, hapa 300,000. Kwa hiyo 800,000 unakuta ni pesa ambayo imetumika siku moja, siku ya pili imeishia kwenye vipimo. Ingawa ni pesa kubwa sana kwa sababu hata hiyo haikuwepo. So naombeni sana tuendelee kumchangia huyu mama. Na mimi nawaahidi kila baada ya siku moja nitakuwa nakuja hapa kuhakikisha kila siku nawapa taarifa mpaka huyu mama atakapopata matibabu na kutibiwa akakaa sawa kabisa. Yaani mpaka dakika ya mwisho nitajitahidi kadri ya uwezo wangu nitoke huko nilipotoka nije hapa niendelee kuwapa taarifa na maendeleo yake ya kila siku ili muweze kujua kile ambacho kinaendelea. Lakini leo hii kwa sababu nimekuja jioni na muda umeshaenda, na waahidi kati ya kesho au kesho kutwa, siku yoyote nitawasiliana naye yeye aje waonyeshe hata hicho kidonda kilichopo hapo. Tutasubiria siku ambayo inatakiwa kioshwe, then tutarekodi, tutawaonyesha ili muone jinsi gani ambavyo yupo na muone namna gani ya kuendelea kumsaidia zaidi. Lakini kiukweli anahitaji msaada. Tumeni tu mchango mwezavyo. Msikate tamaa, msiache, nyie endeleeni kutuma tu. Kuanzia Facebook mnajitahidi sana kufanya michango, Instagram mnajitahidi sana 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 kufanya michango Instagram, lakini pia YouTube mnajitahidi kwa nafasi yenu. Naombeni sana sana tumsaidie huyu mama yetu sana, naombeni. Namba tumeweka chini hapo katikati, hiyo namba yake. Mpigie muda wote, mcheki wakati wowote, mtumie message yoyote ambayo unahisi itamsaidia kupata wafadhali. Mpe moyo, msimpe wakati mgumu. Na pia hata wale watu ambao mnasema mna matibabu, sijui mna nini, sijui aje wapi, kiukweli hilo swala haliwezekani kwa sababu kiuhalisia hatujathibitisha kama kweli mna ujuzi wa kuweza kuwatibu watu katika hali hizo, lakini pia hamtambuliki hata kiserikali. Kwa hiyo kwa upande wetu pia bado itakuwa sio rahisi kuweza kuamini na kuweza kumleta mgonjwa sijui huko sijui wapi mtibu, si ndio bwana? Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya michango, mchangieni mwezavyo. Hospitali ya Muhimbili ama Ocean Road itaamua huyu mgonjwa arudi nyumbani ama aendelee na matibabu. Namba ziko chini katikati hapo, chukua sasa hivi, mpigie, toa mchango wako uliokuwa nao, kile ambacho umebarikiwa wewe changia, basi na Mwenyezi Mungu atakubariki zaidi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.